Mpoki, sasa hivi vijana wana tabia ya kungoja mali za urithi wazazi wao watangulie ili wao waweze kupata zile mali.
Na.
Unazungumziaje tabia hii kwa vijana?
Mimi kwanza nawapongeza vijana wote wanasubiri baba afe ili wao warithi nyumba. Lakini kumbuka pia babako sio mjinga. Babako ana mawazo, babako kaanza kuliona jua. Wakati unasubiri baba afe, naye baba anakusubiri wewe ufe apangishe chumba chako. Unaona ndalilo kumsubiri baba adedi.
Domo tenga.
Jamaa kakosa mke kijinga jinga. Unajua unavyotaka kuoa, jaribu kubadilika kutoka kwenye ujana kwenda kwenye utu uzima, kwa sababu unaelekea kupata mke. Mke ni mwanamke ambaye anatoka kwa wazazi wake anakuja kwako ili mwanze maisha. Kwa hiyo ukileta utoto utoto unapoteza mke. Jamaa kakosa mke kabisa, afu ukweni.
Ilikuwaje?
Si yule mchumba wake akamwambia twende tukasalimia wazazi, wametoka wamepanda basi wamefika kijijini. Wamekaa mara kidogo yule jamaa anamwona mama wa mkewe mtarajiwa anakimbiza kuku. Kamkimbiza kuku akaenda akamkamata. Yes, kalopoka. Mama huyo na mchuzi, weka pilipili, chumvi usizidishe. Mama akamwangalia jamaa wewe. Anataga huyu.
Domo tenga.
Nini maoni yako kuhusu wimbo huu wa Nikki wa Pili?
Mimi nikiwa pili mpaka sasa hivi kiukweli sijamuelewa.
Kwa nini?
We mwanaume gani anakuwa hana hata msimamo? Eti nitakupa mtaji wa kununua Indian Air, sitokupa mtaji wa kununua Indian Air, nitakupa mtaji wa kununua Brazilian Air. Alafu anakataa tena, sitokupa mtaji wa Brazilian Air, nitakupa mtaji wa kununua Peruvian Air. Sasa mimi nakwambia hivi, sitokupa Indian, Peruvian wala Brazilian Air. Nakupa wembe wa shilingi 100 Topaz nikunyoe pala Peruvian Air. Bonge la pala la Govinda.
Domo tenga.
Nyi wazee mnamtumaga mtoto dukani kwa nunua kitu chochote?
Sana.
Mimi situmi kabisa mtoto dukani, nimeapa situmi.
Kwa nini?
Nimemtuma siku ya kwanza kanunue mafuta taka peleka kwa mamake akapike chai. Nikamwambia sawa. Jana nimemtuma sukari, kalamba yote. Uliza leo nimemtuma nini? Mungu ndo anajua. Nimemtuma super glue. Nasikia wako mochwari.
Domo tenga.
Nyinyi mchepuka karibu na machizi? Usije ukakaa karibu na machizi kwa sababu wewe kama una akili zako ipo siku na utakuja utajikuta chizi. Ukikaa na chizi na utakuwa chizi, ukikaa na mwizi na utakuwa mwizi, ukikaa na mzinzi na utakuwa mzinzi. Nimekaa na machizi wawili sikuwa nabishana. Kuna ndege inapita, chizi mmoja kidogo naona akaelimika akasema hii ndege imembeba rais. Basi yule chizi mwingine akasema muongo, kama ile ndege imembeba rais mbona haijaongozwa na ving'ola vya pikipiki?
Domo tenga.
Bwana, mimi sipendi somo la hesabu na mtu yote asiniconvince nipende hesabu kwa sababu toka shule naanza mpaka namaliza sijawahi kufanya hesabu na sitofanya tena.
Kwa nini?
Kwa sababu ni somo linaendana na ugaidi. Siwezi kusoma hesabu mimi.
Sababu ugaidi?
Ndiyo inaendana na ugaidi. Kuna kundi linaloitwa Al-Shabaab, si la ugaidi? Kuna kundi linaloitwa Al-Qaeda, si la ugaidi? Sasa kuna hesabu inaitwa algebra. Algebra nao si ugaidi?
Wewe.
Al-Shabaab, Al-Qaeda, algebra. Unifundishe mimi hesabu?
Domo tenga.
Bwana, mimi binafsi siendi hospitali kumtazama mgonjwa labda niumwe.
Kwa nini tena?
Siendi, nimeshasema siendi.
Mbona roho mbaya sasa hivi?
Solo mbaya. Yaani unaenda afu unakutana na kitu ambacho unajuta kwa nini ulienda. Si jana nimeenda bwana hospitali. Nimefika hospitali mjomba wangu anaumwa. Nikafika mjomba, shikamoo marhaba. Hali mbaya. Mjomba akamwita shangazi, njoo nikunongoneze. Mke wangu muda si mrefu nakufa. Lakini kuna kitu nataka nikuhadisie. Kwanza nimetembea na mama yako, lakini nimetembea na mdogo wako. Akaambia usijali mume wangu, ndio maana nimekupa sumu ili usitembee na mwanao kumzaa. Unaona ndalio anko kumege kila mtu.